الحمد لله نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية، ونصلي ونسلم ونبارك على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم الأمين الحبيب محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أحبتي في الله، ndugu Waislamu tukufu, baada tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu suala ambalo ni muhimu, nako ni kuambizana tumuogope, tumche, tumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa huruma zake na mapenzi yake ashatukusanya sisi ambao tumefika lengo na maksudi kuihudhuria na kuitekeleza amri ya kusali salatu Ijumaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki na atujalie kulitekeleza hili mpaka mwisho, na kuwaombea na wenzetu ambao wako maeneo tofauti duniani kusogea kwenye maeneo ya kutekeleza hili ambalo ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni amin. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuzungumza chochote kinachohusiana na maudhui al-khutba, khutba yetu, kwanza tujue kwamba leo ni tarehe ya 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, mwaka miladia, yani mwaka huu tarehe hizi tunazotumia duniani kutokea amezaliwa Sayyidina Isa bin Maryam, kutokea wakati huo mpaka sasa tuna mwaka wa 2025. Lakini tukikusudia kutaja mwaka wa Kiislamu ambao ni mwanzo wa tarehe ya hijratun Nabii sallallahu alaihi wasallam, kuama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka pamoja na masahaba wake kuelekea Madina siku ile mpaka sasa hivi ni mwaka ambao Kwa jina ni 1447, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi wa mfunguo 4. Nimetaja mahesabu ya siku hizi kwa sababu tuwe makini na kuzingatia, tujue tunakwenda wapi na tuko wapi na tunatoka wapi. Manake tuko ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu kutokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kuja Madina. Sehemu ya hotuba yetu ya leo, tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tufungue vinywa vyetu kuelezea na kukumbushana, na tumuombe akunjue nyoyo zetu zenu pamoja na moyo wangu na masikizi yenu kuyasikia haya ambayo tumeandaa kwa niaba ya dakika chache hizi hapa kwenye mimbari. Khutba inasema nini tufanye kwa kuuenzi au katika kuupokea na kuuenzi mwaka mpya kama huu wa Kiislamu, tufanye nini? Ndiyo mwaka ushafika, uliopita ushapita na umepita na yake. Tumefanya mazuri, tumefanya ya kuteleza, tumefanya ya mabaya kama wanadamu, kama wakosefu, kama wapungufu. Lakini mwaka huu umeshafika, ikiwa leo kama hatujakosea ndio tarehe ya kwanza, siku ya kwanza ya mwezi wa mfungo 4, moja katika miezi mitukufu ile, lakini ndio mwezi unaoanza mwaka wa Kiislamu kutokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hijra na masahaba kutoka Maka kuja Madina. Tufanye nini? Ndiyo sehemu ya hotuba yetu. Lakini jambo la kwanza ni kuwaombea ndugu zetu waliotekeleza ibada ya haji, kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu azitakabali amali zao, Mwenyezi Mungu azikubali amali zao, yale makusudio ya hija kwamba mtu akiondoka katika eneo analotoka kuelekea kuizuru Makka na kuzuru Al-Kaaba Sharif, lengo ni akirudi arudi msafi kama kazaliwa ni mzazi wake, manake hana dhambi, basi Mwenyezi Mungu awafikize katika malengo hayo. Lakini sehemu ya pili ni kusema kwamba mwaka huu hakuna namna ila ni kuupokea kwa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, yakiwemo mazuri hayo kuswali khamsu salawat, swali swala tano kwa wakati wake na mfano wa hayo, lakini zaidi pia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuupokea mwaka huu kwa kutoa sadaka kwa wingi. Hili nimelitaja kwa sababu baada ya swala kuna tukio kama hili ambalo ilikuwa tulielezee kabla ya khutba, lakini kwa sababu muda ndio huu na watu tumetulia vizuri, tuna makini kusikiliza kinachozungumzwa hapa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitujalie tukimaliza khutba na tukimaliza kuswali Ijumaa, basi tunawaomba watu watumie nguvu nyingi, kwa sababu maandalizi ya sadaka ambazo zimewekwa kwa sasa hivi hapa ni zile za siku moja katika wiki. Kwa hiyo nguvu zetu ni tuelekeze kuupokea mwaka huu kwa kutoa sadaka, ambacho ni kitu kinaumiza moyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tutoe sisi vile ambavyo tunavipenda, hata kama vinatuuma, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu watukufu, wanazuoni watuambia hakika ya uhai wa mwanadamu au maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika sehemu tatu kuu peke yake, hakuna sehemu ya nne au hakuna sehemu nyingine. Hakika ya maisha haya tunayoishi yana namna ya siku tatu tu. Siku ya kwanza ni siku iliyopita ambayo ni jana. Siku hii matarajio yetu ndio hatutokutana nayo tena ila qiyami saa, mpaka siku ya kiyama. Lakini siku ya pili au sehemu ya pili ni sehemu ya leo ambayo mimi na wewe tunaishi sehemu hii tukiwa tuko hai mpaka tunasikiliza khutba hapa, tunazungumziana. Siku hii nayo wasiwasi wake ni kwamba mimi na wewe hatuna hakika siku hii tutaiishi mpaka jioni. Je, siku hii tutaimaliza? Na siku hii lolote linaweza likatokea, mmoja wetu akatangulia kabla ya jua halijakuchwa na tukamsahau, ikawa siku hii hajaimaliza. Sehemu ya tatu ni siku ya kesho au ni kesho, ambayo kwa mmoja wetu yoyote hana guarantee kwamba siku hiyo ataifika. Sasa kwa sababu hiyo ni tuzingatie jinsi ya haya masiku yanavyoenda mbio.
Na miaka inavyokatika na umri unavyomalizika. Tufanye nini kwa mwaka mpya kama huu ambao ndiyo tumeingia leo, ni siku ya kwanza, ndiyo sehemu ya hotuba yetu. Ndugu Waislamu watukufu, safari moja katika salafu na saleh, waja wema waliotangulia, Sayyidina Hasan al-Basri alieleza maneno yafuatayo, maneno yanayohitajia mazingatio kwa kuitafsiri siku inavyozungumza na sisi waja. Ma min yaumin, hakuna siku yoyote katika masiku, yanshaku fajruhu, fajiri yake inachomoza, illa yunadi, siku hiyo isipokuwa inanadi, inatangaza kumzungumza mwanadamu na kumweleza ya kwamba ya bna adama, ewe mwanadamu wewe, ana khalqun jadid, si vyengine mimi ni kiumbe mpya, mimi ni kiumbe mwingine mpya, lakini wa ala amalika shahid, na juu ya matendo yako mimi ni shahidi, yani nashuhudia kila unachofanya katika siku mimi au ndani ya siku mimi. Kwa hivyo basi, fatazawad minni, andaa uzuri, yani fanya mema ndani ya mimi siku, fa inni idha madaitu, kwani ya mimi nikiondoka, nikimalizika, nikipita, la a'udu ila yaumi alqiyama, sirudi tena au sirejei tena mpaka siku ya Kiyama. Haya ni maneno ameyazungumza Sayyidina Hasan al-Basri kwa mafuhumu ya tulivyoyasikia kwa lugha yetu. Kwa hiyo ni mazingatio ya kuona kwamba kila siku inapoingia kwetu sisi tunavyoishi, kila mwezi, kila mwaka, basi unazungumza na mimi na wewe na mwingineo. Ewe mwanadamu, tanabahi, kumbuka, kuwa na fahamu, amka kama umelala. Mimi ni kiumbe mpya ambaye nazungumza na wewe ya kwamba kila unalolifanya kwenye maisha yako wewe mwenyewe binafsi, mimi ninayashuhudia. Kila unachokifanya ni jema, ni baya, basi mimi ninakuwa ni shahidi wa hilo. Endapo Mwenyezi Mungu akitaka nitoe ushahidi ya uliyofanya ni mazuri ama mabaya, mimi nitaeleza. Ndio siku natueleza hivyo. Kwa hiyo zingatia na amka haraka, usije ukajisahau, ufanye mazuri ndani ya siku mimi nikiondoka sitorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Haya wameyaeleza wenzetu, lakini ilikuwa ni niaba ya kuelezwa sisi, kwa sababu tumeghafilika na masiku yanavyokatika na tunafurahia miaka inapoingia. Ifikiapo mtu anajisifu kwamba sasa hivi kama unanidharau mimi ni mtu mzima, nilikuwa na miaka 72 sasa hivi na 73. Lakini tukijua kwamba makaburi wakati huo tunayasogelewa kwa hatua za karibu sana. Yaani wewe kama ulikuwa na miaka 60, Mola amekukadiria kuishi miaka 65. Huu umeingia umekuwa na 61, imebakia miaka 4 tu. Bimaana kama ni kaburi unalisogelea kwa karibu sana. Unafurahia nini Muislamu? Unafurahia nini mwanadamu? Suala la kuenda siku kumalizika miaka, kukatika umri, wewe kitu gani kinakufurahisha? Wanazuoni ndio wanatukumbusha tuwe makini, tutanabahi, tuamke siku zinapokwenda, maana tunaikaribia siku ya kukutana na Mola wetu. Kwa hiyo cha msingi ni mtu kuandaa uzuri, kujikurubisha na mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili inapofika siku ikimalizika kuwe kuna kitu ambacho ni kizuri umekifanya kinachomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hiyo ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dua akitufundisha na mwenyewe akiishi dua hiyo, akimuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'alni, Mwenyezi Mungu jalia katika uhai wangu ziyadatan fi kulli khair, ikiwa kuna wakati wa kuendelea nitakaoishi, basi jalia iwe ni sababu nipate sababu za kufanya kheri, kuzidisha matendo mazuri katika maisha yangu. Na ikiwa kuna wakati wa kuondoka, waj'alni almauta rahatan min kulli sharri, Kama ni wakati wa kutoka roho au kufa, Mwenyezi Mungu nijalie raha, mapumziko katika mauti yangu, katika kila shari, yani yaepukane na kila shari na kila dharubu, kama tunaposikia maumivu ya mauti. Waislamu watukufu, hebu tusafiri pamoja mimi na nyinyi kuelekea mji mtukufu wa Makka kumtembelea mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Sayyidina sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud anatueleza ya kwamba na kutufundisha na kutuasa ya kwamba hakuna siku ambayo anajuta hajapatapo kujuta, yani hajajutapo Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kama siku ambayo imechomozwa jua lake na limezama jua lake, siku hiyo hajapatapo kufanya jema hata moja. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud anatufundisha sisi wenzetu wao, kama tunavyojua leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhu. Haya ilikuwa ni ujumbe unaletwa kwetu sisi Waislamu watukufu. Sayyidina Abdullah anasema hajapata kujuta yeye majuto ambayo siku imemchomozea na jua limezama, siku ambayo hajapatapo kufanya jema ambalo jema hilo ni lengo kwa ajili ya akhira yake, siku hiyo alijutia sana. Sasa majuto haya ni tusawiri sisi katika nafsi zetu. Je, sisi tunapata kujuta? Je, tunapata kujilaumu sisi kwenye mambo ambayo Mungu anayaridhia hatujayafanya, au tunajuta katika mambo yetu ya kidunia? Kama limekupita jambo la kidunia unajuta na kujilaumu. Wenzetu hawakuwa hivyo. Huu ulikuwa ni ujumbe kwa ajili ya sisi. Ndugu Waislamu watukufu, iko haja kutathmini na kuziweka sawa imani zetu kwa sababu ya mwaka uliopinduka. Sasa tuna mwaka mpya. Kitu gani tufanye? Kama ilivyokuwa khutba, ni kuzitathmini nafsi zetu na kuzifanyia ukarabati imani zetu pale ambapo tulikuwa tumeacha juhudi za kufanya mema kwa ajili ya nafsi zetu. Sehemu zenye mipasuko mipasuko, sehemu zenye mapungufu, sisi tunatakiwa tukarabati, tuweke sawa kwa ajili ya kuenzi na kupokea mwaka huu, na kwa sababu hatujui baada ya masiku machache au mwaka ujao tutaufika. Mola ametufikisha mwaka huu, lengo ni mtu kutanabahi na kuzingatia kuweza kuziba mule alimoteleza. Sisi ni wanadamu, hatuna makamilifu, kila mmoja anajua madhaifu yake ya siri na dhahiri. Kwa sababu hiyo tunaambiwa kama mtu umejisahau, kama mtu umefanya umeteleza mwaka uliopita, huu ni mwaka mpya, ikiwa leo ndio siku ya kwanza, basi rekebisha, karabati, weka vizuri imani yako, weke azma ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumsogelea kwa karibu zaidi na kujitahidi kujipinda kufanya mema. Waislamu watukufu, Sayyidina al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia khutba ya kwanza hii, ndipo alipotuambia hasibu anfusakum, au ni maneno ya wanazuoni wanatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tutathmini, tuzihisabu nafsi zetu kabla ya hisabu kuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na mizani iko mbele yetu na mambo mengine yale tuliyoambiwa kwamba tutakutana nayo kabla haijafika siku hii ya hisabu kuu. Tuhesabu na kutathmini nafsi zetu na imani zetu na maisha yetu kwa ujumla. Je, yanamridhisha Mwenyezi Mungu? Je, yanamkasirisha Mwenyezi Mungu? Hili ndio tumetaka tulizungumze kwanza mwanzo wa khutba hii. Tumuombe Maulana Mola Subhanahu wa Ta'ala aingize katika masikizi yetu na atuongoze pale anapoparidhia na atuhifadhi yale mapungufu yetu na atustiri fi dunya wal akhirah. Ja'alana Allahu wa iyyakum mimman khafa wartaqaba wa amala lilmunqalaba inna ahsana mahtada bihi almukhlasun. Kalamu man lahu al'izzatu wal kibriya. فالله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ayuha an-nas, usikum wa iyaya bitaqwallahi maratan thaniya faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu watukufu, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni mara ya pili tulivyohusiana kama mara mwanzo kwenye hutuba ya kwanza katika jambo la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu watukufu, sehemu yetu ya pili kabla hatujaiendelea ni tumuombe Mwenyezi Mungu azitakabali amali zetu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kuiombea nchi yetu ya Tanzania tukufu, nchi iliyojaa amani, nchi ambayo ina sifa duniani kwamba ndio sehemu moja katika vitovu vya amani katika nchi zenye utulivu. Kwa sababu ni neema ya Mwenyezi Mungu, lazima tuiombee dua ibakie neema hii kwetu sisi. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aihifadhi nchi hii na viongozi wake, ajalie viongozi wake wawe waadilifu, kwa sababu siku zijazo ni siku tunazijua za heka heka ya mambo ya kampeni na vitu vingine, mambo ya kura, kwa sababu haya mambo yanajulikana kila inapokaribia zama zake yanakuwa na fujo fujo. Sasa utulivu, kwa sababu ni kitu kinahitajika kwa Muislamu, kwa mwanadamu yeyote. Lau si utulivu, tusingekuwa tumetulizana hapa, tunasikilizana, tunasikiliza ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hivyo neema hii tusisahau kuiombea, na tuiombee zaidi nchi yetu na rais wetu na viongozi wake na wafuasi wake wote kwa ujumla. Ndugu Waislamu tukufu, ndiyo mwaka umepinduka, tumeshaingia katika mwaka mpya. Mimi na wewe tunafanya nini katika mwaka huu kama hutuba tulivyosema? Ndugu Waislamu tukufu, hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea Makka kwenda Madina ina mafunzo mengi sana kwetu sisi. Moja katika mafunzo hayo ni kutuambia sallallahu alaihi wasallam kwamba tuhame kwenye yale aliyoyakataa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuyaendea anayoyaridhia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo bora katika hijra tunayofundishwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani hakuna kitu muhimu sana Waislamu watukufu kama kupatiliza nyakati na misimu katika kufanya kila namna ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni vitu muhimu sana. Kwa sababu hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi anatutakia khair, wala yeye hana haja na mambo yetu, ila sisi tunapofanya khair tunajifanyia wenyewe, na kwa huruma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio ametuletea yote haya. Akatuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anatufundisha namna gani ya kumtii na kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu siku zinakimbia mbio na miaka inakatika na umri unamalizika. Wanazuoni wametueleza, wametufundisha na kutupigia mifano. Moja katika waja wema waliotangulia anaitwa Abu Bakr bin Ayash, anatuelezea kwa kupigia mfano watu wake kwa zama zake zile, jinsi ya baadhi ya watu wake walipokuwa walijisahau, walishughulika na dunia yao, walishughulishwa ni mali zao, walishughulishwa ni mambo yao. Akaona aeleze ya kwamba lau ingekuwa mmojawapo inaanguka au inapotea dirhamu yake moja, basi angekuwa akilalamika na kulaumu ya kuona kwamba dirhamu yangu imepotea, dirhamu yangu imekwenda, Yani fedha yake imepotea. Lakini maal asafi asilalamike na kulaumu kwamba umri wangu umekwenda, umri wangu umepungua. Jambo hili ametupigia mfano salafu na salih. Huyu anasema moja katika mambo yaliyokuwa yanamsumbua na yanamshangaza ni kuona kuna baadhi ya watu katika watu wake wa zama hizo kwamba alikuwa mmojawapo akianguka pesa yake au dirham yake, basi kwa sababu ni mtu dunia imemjaa, ameshughulishwa ni dunia, basi ulalamika akisema inna lillahi dhahaba dirhami, imepotea dirham yangu. Lakini hakushangazwa ni watu kama hao au mtu katika watu wake kama huyo, kwamba kwa nini asilalamike, kwa nini asilaumu kwamba umri wangu umepotea, umri wangu umemalizika au umepungua. Kwa sababu hii ni kwa sehemu ya ujumbe kwetu sisi ambao tumeshughulika na mambo yetu ya kidunia, huku masiku yanatupita, miaka inamalizika, umri unakatika, wala hatujilaumu wala hatutathmini nafsi zetu kuona tulipokwenda, tulipofika na tulipobakia na tunakokwenda ni wapi. Waislamu watukufu, khutba yetu hii ya mwisho hakuna ziada ya kueleza, ni kumuomba Mwenyezi Mungu huu mwaka tulioingia uwe ni mwaka wenye khairi. Huu mwaka Mwenyezi Mungu aliotufikisha uwe ni mwaka wa huruma kwake yeye na baraka katika miji yetu duniani. Na tunashuhudia neema ambayo tunayo katika masiku haya na miezi iliyopita. Mashallah, Mwenyezi Mungu mvua anatuletea na kiangazi kidogo anatuletea na makulima yanaendelea. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha mwaka huu utakuwa ni mzuri kuliko hata uliopita, ila ni kumuomba Mwenyezi Mungu na hayo yaliyokuwa usoni ambayo tunakaribiana nayo, mambo yetu ya kidunia, mambo ya siasa na mambo ya kura na vitu vingine. Mwenyezi Mungu alete amani katika nchi hii. Tunaomba Mwenyezi Mungu azikubalie amali zetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu awasamehe wenzetu wote waliotangulia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atustiri kila aibu zetu tunazofanya usiku na mchana, siri na dhahiri. Inna Allaha amarakum amran bi amrin bada'a fihi bi nafsihi, thanna bil malaikati al musabbihati bi qudsihi, wa thalatha bikum ayyuha al mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد على آله وأصحابه والتابعين. رضى اللهم عن أصحاب الأربعة الكرام حماة الإسلام، خليفة أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. نسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزيدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر.